Serikali hii itapita, utawala huu utapita, hata kama utapita na sisi, lakini utawala huu utapita, serikali hii itapita, lakini neno la Bwana litaendelea. Sauti ya haki itaendelea. Hakuna anayeweza kuizima sauti ya Mungu, hakuna anayeweza kuizima sauti ya haki. Uovu na waovu wataendelea kukosolewa. Uovu utaendelea kukosolewa na waovu wataendelea kukosolewa miaka na siku zote. Watakufa watawala, watakufa watawala wa serikali hii, watapita watawala wa serikali hii, utawala wao utapita, utapita na kanisa la Kikosi Kazi litapita, utapita na watu wa Kikosi Kazi, utapita na kina MBARIKIWA Mwakipesile, aidha wakauawa huko, aidha tukafungwa wenge, aidha tukauawa huko, tukapita na hii serikali, lakini neno la Mungu litaendelea. Neno ambalo litakosoa waovu na uovu litaendelea. Hakuna wa kuinyamazisha sauti ya Mungu, sauti ya haki duniani, hata kwa wasioipenda. Nami nasema siku moja Mungu atakuja kufanya jambo la ajabu sana katika nchi hii. Haikawii, haitachelewa. Iwe nitakuwepo au sintakuwepo, iwe nitakuwepo au sintakuwepo, lakini nasema Mungu atatenda. Wanashindana na serikali, wanasema kwamba Kikosi Kazi wanashindana na mamlaka. Hamtaweza. Nyie mnashindana na mamlaka, mnapingana na mamlaka, mnapingana na serikali. Serikali ndio kila kitu. Nasi tunasema hatupingani na serikali, hatushindani na serikali, ila hiyo serikali na hiyo mamlaka ya serikali, hiyo ndiyo iliyoamua kupingana na Mungu. Tuna nini sisi hata tushindane na serikali? Tuna nini sisi hata tupigane na serikali? Tuna nini? Wao wana mabunduki, sisi hatuna kitu zaidi ya maneno na maandiko ya neno la Mungu. Tutashindana nao kwa lipi? Wao wana kila kitu. Basi sisi tumeshika kwenye makali na wao ndio walioshika mpini. Wao wana kila kitu. Kwa nini sisi tupingane nao? Tunapingana nao kwa lipi? Wao wana kila kitu, wana mahakama, wana magereza, wana majeshi, wana mapolisi, wana dola, wana kila kitu. Wakati mwingine huwa wanahisi hata roho zetu na uhai wetu uko mikononi mwao. Lakini nami nasema sisi hatushindani na mamlaka, ila mamlaka na serikali hii ndiyo iliyoamua kupingana na Mungu. Hatujapingana, hatujashindana na mamlaka, ila serikali hii ndiyo iliyoamua kupingana na Mungu, kama ilivyokuwa kwa Herode. Nami nitasoma katika Biblia, katika kitabu cha Matendo 12, nitaanzia ule mstari wa kwanza. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akanyosha mkono wake, akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, kama ilivyo kwa utawala huu na serikali hii ya Samia ilivyoamua kunyosha mkono wake kututenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, ilivyoamua kututenda mabaya. Narudia tena, panapo majira yale Herode mfalme, panapo majira yale Samia rais wa Tanzania na serikali yake, Samia rais wa Tanzania na serikali, kwa sababu kama pasingekuwa na yeye, kosa alilohukumiwa nalo MBARIKIWA ni kosa ambalo ni rais tu ndiye ambaye anaweza kutoa hukumu. Kosa alilotuhumiwa nalo MBARIKIWA ni kosa ambalo ni rais tu ndiye ambaye anaweza kutoa hukumu.
MBARIKIWA hajafanya kosa. Hakuna kosa linalosema operating unregistered society. Hakuna hilo kosa kwenye kifungu. Mtu anapoanza ule mchakato wa usajili wa taasisi za kijamii na mchakato wake ukaishia katikati na bado kuna rufaa, huwezi ukamshtaki au ukamfungulia kwa kuoperate unlawful society. Yule mtu amejaza fomu zake, nimeziona na hazijapingwa, ziliingia mahakamani. Kuna mgogoro, ameomba kuonana na waziri, haijapingwa na haikupingwa document hiyo, na wala ile society kikosi kazi hakijawa declared Unlawful kwa sababu anadeclare society kuwa unlawful kama haikusajiliwa, inaoperate kiuni. Ni rais, ndio sheria inavyosema. Ni rais, ndio sheria inavyosema. Ni rais, ndio sheria inavyosema.
Hivyo kunyamaza kwa rais na kile alichokifanya hakimu Ntumo ndicho ambacho alitakiwa kifanye Rais Samia. Na Rais Samia kunyamaza kwa Ntumo kuchukua mamlaka yake na kuitumia vibaya kwa mamlaka ya Samia, basi mimi nasema hili neno linatosha sana, linatosha sana kuwa panapo majira yale yale Samia rais akanyoosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akiona ya kuwa imewapendeza Watanzania, akiona ya kuwa imewapendeza manabii wa Tanzania, akiona ya kuwa imewapendeza kina Emmanuel Ezekiel, akiona ya kuwa akina nabii Mashimo wamependezwa nayo, akiona ya kuwa wachungaji wamefurahishwa na hayo, rais akiona ya kuwa huyo mfalme Herode akiona ya kuwa kuna manabii wanashangilia, wanampongeza kwa rais umefanya vizuri, wanampongeza kwa Kantimbo kazi yako ni njema, wanampongeza kwa rasio umefanya vizuri sana, mheshimiwa rais umefanya vizuri sana, kazi yako ni njema. Huyu mtu alikuwa na hekima, neno la Mungu alisemi hivyo. Huyu mtu yani rais umefanya vizuri. Basi Biblia inasema hivi, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaenda akamshika na Petro. Siku hizo hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, kama alivyowekwa Mbarikiwa Mwakipesile, akamweka gerezani, akiona kuwa wachungaji wamembariki, baadhi ya mashehe wamembariki, baadhi ya viongozi wamembariki. Aisee, mbunge wa Mbeya kazi yako ni njema. Aisee, Tulia, kazi yako ni njema. Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa sana. Kiona kuwa kuna manabii wamebariki hilo, basi akamweka gerezani Mbarikiwa Mwakipesile. Hata wakati ule Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili wawili, amefungwa na minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Nitaruka hapo, nitakwenda mstari wa 21. Basi siku moja iliyoazimiwa, Herode akajivika mavazi ya kifalme. Aliazimia siku moja iliyoazimiwa, Herode alijivika mavazi ya kifalme, akaketi katika kiti chake cha enzi, akatoa hotuba mbele yao. Watu wakapiga kelele wakisema, ni sauti ya Mungu, si sauti ya mwanadamu. Mara malaika wa Bwana akampiga kwa sababu hakumpa Mungu utukufu, akaliwa na chango, akatokwa na roho, na neno la Bwana likazidi kuenea. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anastahili kuwa Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anastahili kuheshimiwa kuliko Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Mungu kwenye mioyo ya wanadamu. Hakuna mwanadamu yoyote mwenye cheo chochote, hakuna rais yeyote, hakuna waziri yeyote, hakuna mbunge wala spika yeyote mwenye cheo chochote ambaye anaweza akachukua nafasi ya Mungu kwenye mioyo ya wanadamu. Hayuko, hajazaliwa na hajawahi kuzaliwa na hatozaliwa kamwe. Haijawahi tokea, haitatokea, haijatokea hata hapo kabla. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuchukua nafasi ya Mungu kwenye mioyo ya wanadamu. Wafalme na watawala, marais na viongozi wenye vyeo, kuna wakati huwa wanajiona kama miungu, huwa wanajiona wana uwezo wa kumfanya yeyote chochote saa na muda wowote wanaotaka wao, lakini pamoja na yote wao sio miungu. Na kile kile ulichomfanyia huyo mtu ambaye hana uwezo wa kufanya chochote, kile kile ulichomfanyia Na wewe pia unaweza ukafanyiwa vile vile na kuzidi. Siku zote kuna watu wanasema kwamba kikosi kazi upo wakati hata Herode alijiona ni kama Mungu, na yeye ni kama Mungu kwa yale aliyokuwa anayafanya, alivyokuwa anawatendea kina Petro, alivyokuwa anawafanya, anaambia Mungu wewe hanifanyi chochote. Yaani Mungu amenyamaza, hawezi kunitenda lolote. Basi akajiona yeye ndiyo Mungu. Amemuua Yakobo, amemkamata Petro, amemweka gerezani. Pamoja na kwamba Mungu amemtoa, akaona hapana, ni walinzi walimtorosha. Akaamua kuwaua wale walinzi. Akaona ni walinzi walimtorosha, sio Mungu, ila yeye ndiyo Mungu. Akakaa katika kiti chake, akachukua nafasi ya Mungu kwenye mioyo ya watu, wakamuona yeye ni kama Mungu kwa kumuua Yakobo, ambaye alikuwa anafanya miujiza mingi, ambaye alikuwa anafanya maajabu mengi kwa jina la Yesu. Akamweka gerezani Petro ambaye alikuwa anafanya miujiza mingi, akatolewa na Mungu, lakini akasema hapana, ni walinzi wamemtoa, akawaua wale walinzi. Akakaa katika kiti chake cha enzi, akajiona yeye ni kama Mungu. Biblia inasema watu wakasema wewe ndiwe Mungu. Kama vile leo hii watu wanavyompongeza rais, watu wanavyomsifia rais, hata pale ambapo anakuwa anatoa maamuzi yasiyofaa, hata kwa vitu ambavyo vinakuwa haviendi sawa, hata kwa mikataba ambayo inakuwa sio sawa, watu na wachungaji wengi wanasema umeupiga mwingi rais. Kama vile watu wanavyomwambia umeupiga mwingi rais, uko vizuri, mheshimiwa spika uko sawa, aise we mbunge. Kama vile watu wanavyowatukuza wenye vyeo leo hii, wanavyowaambia mko sawa, hawawakosoi. Sio kama waoni uovu, sio kama waoni makosa yao, wanawaambia mko sawa kabisa. Mnaupiga mwingi serikali hii, mnaupiga mwingi, mko sawa. Kwa kumweka MBARIKIWA gerezani, mko sawa, mmeupiga mwingi sana. Lakini Biblia inasema kwamba malaika wa Bwana akashuka na akamgusa Herode, akamgusa, akageuka na kuwa chango, akageuka na kuwa minyoo, akageuka na kuwa viwavi. Alafu Biblia inamaliza kwa kusema na neno la Bwana likaendelea. Neno la Bwana likaendelea. Mamlaka zitapita.